Karibu tena Ayo TV na timu hapa Ayo TV tuna exclusive interview kutoka kwa Maua Sama. Kama utafuatilia sana, hivi karibuni ameachilia ngoma yake mpya, yuko na BenPol, ngoma inafahamika kama Amen. Ni collab moja matata ambayo inatembea sana kwa sasa hivi. Ukiingia YouTube, ukiingia kwenye radio station pamoja na TV station mbalimbali inachezeka. Sasa tunaye Maua Sama huyu hapa. Maua, mambo?
Poa, mambo.
Uko vizuri?
Yeah.
Ngoma ya Amen. Kwa nini ulimweka kwanza BenPol kwenye ile ngoma?
Kwa sababu nampenda, anajua sana kuimba, alafu ni tunapatana na tuna chemistry nzuri sana ya kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ukumuona JUX? Kwa sababu BenPol na JUX wote wanafanya R&B.
Well, wote ni uzuri kwamba wote nawapenda na wote ni mashabiki, mimi nawashabikia. Lakini Ben was my first option kwa sababu ni mtu ambaye yani mimi ni shabiki wake za yani si nisemeje ili unielewe.
Okay.
Yeah.
Na jina la Amen, lile jina, kwa nini hukutaka kuweka neno la kimahaba pale kutokana na aina ya wimbo ulivyo?
Kwa sababu saa ingine we need God ili atusaidie kuyaendesha mapenzi yetu. Yani kwenye maisha mara nyingi tunakuwa tunaelezea tu mahaba, mahaba, mapenzi, mapenzi, but tunashindwa kuelewa kwamba pengine ndio maana safari za mapenzi zinaishia njiani. So sio mbaya kutafuta wimbo ambao una include both God
Okay.
and love. Yes.
Sawa. Toka mwachie ngoma, feedback ikoje mtaani?
Feedback nzuri sana, nashukuru, na watu wameelewa ngoma na wanaipenda, na kiukweli sikutegemea kama mapokezi ya ngoma kama hii ingekuwa kubwa kiasi hiki.
Okay.
Yeah.
Ni style moja tunaona unaipenda sana ya kama reggae hivi, muziki wa reggae. Haujawahi kufikiria kuimba hata ile aina ya mipasho au kama kisingeli au wa hip hop au nini?
Uzuri mimi nasikiza nyimbo za aina zote, na napenda nyimbo zote, lakini reggae ni nyimbo ambayo ni aina ya muziki ambao nakuwa very comfortable nikiimba.
Okay.
Yes.
Kabla ngoma haijatoka kuna ujumbe kuna post uliposti ikawafanya watu wakawa na attention sana. Hey, unaolewa na nini? Mwisho wa siku yaje unikaweka ngoma, wengine waka kiki na nini. Kwanza ile idea ya kufanya vile ilikuwaje?
Well, idea nilifikiria kwamba unajua mtu ukiwa kwenye mapenzi afu yani ni mapenzi fulani ambayo yanakufanya unakuwa so much in love. Kwa hiyo huwezi kuwa kwenye mapenzi ambayo unatamani tu yaishie njiani ama itokee kwamba kuna siku itafika and then usitamani kuolewa. Kwa hiyo mimi nilipopost kwamba natamani kuolewa ilikuwa ni nipo kwenye mahusiano and I really wish to get married. Lakini sio kwa sababu eti nipo kwenye mahusiano alafu nataka yaishie njiani. No, but it's not like I'm gonna get married anytime soon. No. Lakini ni kitu ambacho natamani kwa sababu nipo kwenye mahusiano.
Okay, ni ulitaka kutumia attention, yani kufanya vile ulitaka zile ziwe attention.
Well, hii nyimbo ya Amen inanipa all kind of ideas kwa sababu ni nyimbo ya mapenzi ambayo yamepitiliza, imevuka stage. Kwa hiyo niliona sio vibaya na mimi inanihusu pia. So, yeah.
Okay. So kwa hiyo ilikuwa ni njia tu kama technique ya kiki fulani hivi ili kuboost.
Ni, no, yani naweza nikasema ni emotions. Yes.
Watu walodi tafsiri kama kiki ulikuwa unawaambia nini?
Well, mimi sijui kama ilikuwa kiki, but I think ilikuwa tu ni emotions ambazo nilikuwa ninazo mimi mwenyewe za mapenzi zikanifanya niongee kitu ambacho kipo ndani yangu mwenyewe. Kwa hiyo sijui kama mtu anaweza kaitafsiri kama kiki.
Okay, kuhusiana na issue za kimapenzi kama wimbo wenyewe unazungumzia mapenzi, tunasikia una date mzungu, ni kweli?
Kwani na date binadamu tu kama wewe. Yeah.
Lakini ni mtu mwenye ngozi nyeupe.
Yes.
Okay, ni wa taifa gani?
Well, sio information zaidi nitatoa.
Pia sijaga kukutana naye bwana wakamwiba.
Na sasa ndio maana sasa jamani, ama mnataka
Wanaweza kukutana naye lakini wakajua huyu tayari tuliambiwa ni wa Maua, no hatumchukui ni wa Maua.
we, hey, sio kwa hao ninaowafahamu mimi. Wanamchukua hivyo hivyo na kujua kama ni wa Maua. Kwani mimi ni nani?
Okay.
Yeah.
Sasa tofauti na kihisia, kuna sababu nyingine ambazo zilikufanya okay, ngoja nifanye ni date na mtu wa aina hii kwa sababu aina hii walishanifanya hivi na hivi.
Hapana. Sikuwahi, yani ilitokea tu natural kama tu mapenzi mengine yanapotokea.
Okay.
Yeah.
Ulikutana naye wapi, kwenye kazi zako za muziki au kwenye maisha binafsi?
I met him through my songs, of course, sababu ni mtu ambaye alikuwa shabiki yangu kwa muda mrefu. And then I didn't know. And then akawa ananiambia like, I need to see this girl, she's very talented and all that. And then mwisho wa siku, he found me and we became friends for a while and then, yeah.
Okay. Na alikuwa anakuja Bongo au huko huko aliko?
Alikuwa anakuja lakini nilikuwa siona naye, lakini at the time tumekuja ku, yeah.
Amependaje muziki wako na wewe ni muziki wako unaimbwa Kiswahili na yeye ni mtu?
Si ndo kama hivyo, hujui kama mziki wetu sisi unafika, tunachokiimba kinafika na watu wanaelewa. So, hata sometimes kama nyimbo ni nzuri hata usipo Usipokuwa haelewi lugha ama ni nini, mtu anapenda tu. Mbona si tunapendaga Despacito, kwani unaelewa nini anaimba? Yeah.
Sawa, kuna story nyingine zipo za chini kwamba umeachana na management yako ile ulikuwa ukifanya kazi THT au ufanye nao tena kazi.
Hapana. Mimi THT siwezi kuachana nao kwa sababu THT ni sehemu ambayo ni ya kujifunza. THT hakuwahi kuwa na management. THT ni sehemu ambayo ni watu wanajifunza and then wanatafuta maisha kubwa, yani kama platform, and then we learn kufanya live music and all that kama watu wengine walivyo graduate. So THT with me is like ni nyumbani. There's no kwamba naweza nikasema, ila music label nilikuwa nayo ya Mwana FA, and then THT wakanichukua nikanajifunza, and then after from there nimeweza kupata watu wengine kunisaidia kwenye muziki.
Okay, kwa ufanyie na kazi na Mwana FA wala ufanye kazi na THT.
Yeah. Well, Mwana FA bado niko naye kama familia na THT bado niko naye kama familia. Kwa hiyo uzuri mimi sijawahi kuachana na mtu kiugomvi, lakini siwezi sema kama nimeondoka THT kwa sababu bado I still have it in me. Yes.
Okay. Uhusiano wako na Rema wa THT ulikuwaje?
Well, okay, mimi na Rema alikuwa manager wangu na alikuwa dada yangu na ni mtu ambaye tuko very close na nampenda sana, I think anaelewa. And at the same time alishai kunimanage and then akaona kwamba I needed more than what she can give. So from there I can release to some other people ambao ndo hao niko nao mpaka sasa hivi. Yeah.
Okay, kwa nini yaani kwa watu wanahoji kwa nini wewe na Rema uhusiano umekuja ukavunjika?
Haujavunjika. Mimi na Rema uhusiano haujavunjika sababu hata jana tumetoka juzi nesi nilimpigia, yes. Haujavunjika. Ni mtu ambaye niko very close with, anajua almost everything about me. Yes.
Okay, ila kwenye issue za kazi ndo mmepeana mipaka.
Hapana, yani ni mtu ambaye bado niko naye kimawazo, ni mtu ambaye yuko, but kwenye ile kwamba ndo manager, no, na manager mwingine, lakini kwa sasa hivi Rehema amekuwa kama dadangu, mwana familia, ni mtu ambaye tunapendana sana.
Okay.
Yeah.
Okay, nini ulikitegemea kupitia wimbo wako kwa wale mashabiki zako sasa? Kuna kitu ulikiona, ulikitarget?
Kwanza nilikuwa nataka nitengeneze nyimbo ya reggae kwa sababu ni reggae, watu wa mashabiki zangu wengi wamemiss kusikiza nyimbo ya reggae kutoka kwangu. And then nilikuwa najua kabisa nikifanya hivi nitakuwa nimetegemea kuwakonga nyoyo zao, yani like nitakuwa nimeondoa ile kiu ya reggae kutoka kwenye mioyo yao kutoka kwangu. So nikaa nimetamani sana nifanye reggae and nimefanya, na kiukweli feedback ni nzuri na nashukuru Mungu kwamba wameipenda sana.
Okay, ongea na mashabiki wako timu hapa, labda kuna kitu utamani kuzungumza nao kupitia Ayo TV, ni timu yako.
Well, napenda kuambia kwamba mimi nawapenda, nashukuru sana, na kama kuna mtu yeyote hajaona video yangu ya Amen ambayo nimefanya na director Hans Kana, audio nimefanya kwa Aba, unaweza uka click on my bio kwenye Instagram, Facebook na Twitter, kote natumia @MauaSama. Go, itakulink moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu, unaenda pale unabonyeza, una subscribe, comments and everything. Tell me your ideas. Yeah, nawapenda sana.
Okay, asante sana kwa time yako.
Shukran sana.